Ninakusalimia tena ndugu yangu ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yetu nzuri kabisa. Leo ninao ujumbe ambao utakufaa kwa sababu tupo katika nyakati za mwisho, na leo nitafundisha somo lenye kichwa kinachosema chanzo au asili au yani chanzo cha madhehebu na migawanyiko ndani ya kanisa. Chanzo au asili ya madhehebu na migawanyiko ndani ya kanisa. Kumekuweko na migawanyiko mingi ndani ya kanisa, na wakati mwingine kanisa limekosa majibu katika hili. Lakini leo mimi nitakupa chanzo ili kikupe majibu kwamba kwa nini kwenye kanisa tulilonalo kuna migawanyiko. Naomba nikwende kwenye Biblia, alafu nitoke kwenye Biblia nikupitisha kidogo kwenye historia. Unaposoma Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya 6 mpaka ile sura ya 8 utaona kuna kahistoria fulani pale ndani ya kanisa. Kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 6 kuna kahistoria fulani pale kama mwenendo wa kanisa la kwanza ambalo lilikuwa ni kanisa la mitume. Kuna mtu mmoja pale aliteuliwa kuwa shemasi. Shemasi alikuwa anaitwa Stefano. Stefano alipoteuliwa kuwa shemasi akawa anaendelea na jukumu lake na wajibu wake, lakini alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anasimama na kuhudumu pia. Baada ya Stefano kufa, inawezekana ya kwamba kifo cha Stefano kilitokana na Mungu, kwa sababu unapoangalia katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema mtakuwa mashahidi wangu mtakapopokea nguvu juu yenu, au itakapoachilia nguvu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kuanzia ametaja pale maeneo akianzia Jerusalem na kwenda maeneo mengine. Kanisa lilibaki Jerusalem baada ya kuwa na amani na utulivu. Sikia nikwambie, katika majira ya kanisa linapokuwa na linapokuwa katika kipindi cha faraja ya Roho Mtakatifu, mara nyingi kanisa huwa linapoteza uelekeo, na ndicho kilichotokea kwenye kanisa la kwanza. Na ndio maana Mungu unaweza ukaona kwamba anaruhusu kifo cha Stefano, na Stefano anapokufa ndio tunaona kanisa linatawanyika maeneo mengine ambayo yalizungumzwa kwenye ile sura ya 1 mstari wa 8. Sasa kwa historia hiyo unaona kwamba mgawanyiko wa kwanza wa kanisa ulitokea wakati wa kifo cha Stefano, na mgawanyiko huu ulikuwa ni mgawanyiko sahihi wa kimungu, kwa sababu walipogawanyika bado walibaki kushikamana na kutenda pamoja. Nazungumza juu ya chanzo au asili ya udhehebu au madhehebu na migawanyiko ndani ya kanisa. Sasa nitakupa chanzo, maana migawanyiko hii na madhehebu tulionayo leo duniani, nataka nikwambie ya kwamba ukilinganisha na kile kilichotokea wakati wa kifo cha Stefano na migawanyiko mingine kama kati ya Paulo pamoja na Barnaba, unaweza ukaona haiendani kabisa, kwa sababu Barnaba na Paulo walipogawanyika katika imani moja, walitenda pamoja na walikuja kushikamana mwishoni. Maana yake waligawanyika kwa kusudi la kuikuza kazi ya Mungu na kuiendeleza. Nataka nikuulize, je, kulikuwa na chuki miongoni mwa mitume baada ya kifo cha Stefano? Jibu ni hapana. Kulikuwa na wivu, kinyongo, hasira, unafiki na visasi na wakati mwingine kuuana na kurogana kati ya Paulo na Barnaba? Jibu ni hakuna. Sasa kwa nini leo kuna migawanyiko pamoja na madhehebu mengi duniani? Nataka nikwambie ya kwamba chanzo chake ni hichi hapa. Sikia nikwambie, katika karne ya 20, wengine nikisema hivi hawaelewi, yani katika mwaka wa 1900 ndipo ulipotokea uamsho wa Kipentekoste. Ehe, sikia nikwambie, kabla hapo hujanielewa, nataka unielewe nyuma. Kabla ya Upentekoste kulikuwa na makanisa yenye imani waliojiita Waprotestanti. Waprotestanti maana yake kuprotesti ni kupinga. Maana yake walipinga kutoka Roman Catholic, kwa sababu kanisa la Roman Catholic ndio lilikuwepo hapo kabla. Walipoinuka hawa walioitwa wana matengenezo wakina Martin Luther, na wengine wengi wengi, siwezi kuwataja hapa, wakina John Calvin na wengine wengine. Hawa waliitwa wana matengenezo, walitokea kwenye kanisa la Roman Catholic, wakaanzisha madhehebu yanayoitwa wa Protestant au makanisa yenye imani ya Kiprotestant. Walikuwa wakipinga mafundisho ya Roman Catholic mpaka kufikia karne ya 19, maana yake 1800, yani miaka ya 1800 hivi, ile nguvu.
na Martin Luther ulikuwa umekufa. Maana yake kanisa lilirudi chini, kanisa lilikuwa ICU. Nisikilize. Kanisa linapokuwa ICU, Mungu huwa anainua watenda kazi ambao kwa macho ya damu na nyama huwa wanakuwa dhaifu. Nataka nikwambie wakina Martin Luther hawakuwa watu maarufu, walikuwa ni watu dhaifu kabisa, na ndio wale walifanya kanisa likae kwenye eneo linaloitwa matengenezo. Maana yake ile hali ya kanisa la kwanza la mitume wakairejesha. Nisikilizage hivyo. Lakini miaka kama 200 baadaye kutoka na Martin Luther, kanisa likaingia kwenye level inayoitwa ICU. Nikizungumza hivi, ICU maana yake ni Intensive Care Unit, yani eneo la uangalizi. Kanisa lilipoingia kwenye ngazi ya ICU, maana yake lilitoka kwenye ngazi hizi zifuatazo, kwa sababu kanisa lina ngazi tatu. Kuna ngazi ya kwanza inaitwa ngazi ya nguvu, yani kanisa lenye nguvu. Ngazi ya pili inaitwa ngazi ya uvuguvugu, yani kanisa lililo vuguvugu. Ngazi ya tatu inaitwa ngazi ya ICU. Yani ngazi ya ICU. Yes, ngazi ya ICU. Shika hivyo hivyo. Na ngazi ya mwisho yani inaitwa ngazi ya umarehemu. Sasa kabla kanisa halijaingia kwenye toto umarehemu, au halijaingia kwenye umarehemu total, Mungu huwa anainua watu wanaolirejesha kanisa kwenye nguvu, yani kwenye hatua ile ya kwanza, kwenye ngazi ile ya kwanza. Ndio maana katika miaka 1900 akamuinua mtu mmoja mweusi. Nisikilizage, yani mweusi, yani mweusi. Yani kanisa lilipokuwa kwenye ngazi ya ICU, yani kwenye kufa na kupona, yani kwenye hali ya kifo jirani, yani kwenye hali ya sijui nisemeje, sema ICU inatosha. Aliinua mtu mmoja anaitwa William J. Seymour au Semao. J. Semao au William J. Semao alikuwa mweusi. Huyu mtu huyu alianzisha uamsho huu, vuguvugu la uamsho wa Kipentekoste katika mwaka wa 1900 au karne ya 20, ndipo ilipoanza vuguvugu kwenye nchi ya Marekani, kwenye jimbo au kwenye mji, sijui mimi mgawanyaji wa Marekani, ila najua pale inaitwa Los Angeles. Los Angeles alitokea huyu mtu, ndipo alipokwenda akitokea kwa alipokuwa, akaenda Los Angeles kwa kualikwa na mwanamke mmoja simtaji. Alipokwenda kule ndipo uamsho wa Kipentekoste ulipoonekana, ulipoanzia kwa mara ya kwanza. William J. Semao ndiye mwanzilishi wa uamsho au vuguvugu la uamsho wa Kipentekoste. Sikia nikwambie, Kipentekoste ni nini? Kipentekoste maana yake ni nguvu, maana yake ni mavuno. Nisikilizage, Pentekoste maana yake ni hali mpya. Pentekoste maana yake ni mfumo mpya katika nguvu za kiroho. Aliposimama huyu mtu aliyeitwa William J. Semao, alisababisha uamsho huu kutokea kwenye kanisa lake. Lilikuwa la Kiprotestanti, lilikuwa ni kanisa la Kimethodisti. Nisikilizage vizuri. Akakwenda kwa mara ya kwanza Church of God Reformation. Alipoingia pale ndipo vuguvugu hili likapamba moto, na ndipo ambapo tunaona sasa kuanzia mwaka 1900 mpaka 1920 ambapo kanisa la mwisho au dhehebu la mwisho kupokea nguvu hii lilikuwa ni dhehebu la Assemblies of God. Leo tunaita TAG, na kama ni Kenya itakuwa ni KAG, na kama ni maeneo mengine yatasomeka hivyo. Ndio dhehebu la mwisho kupokea uamsho huu katika mwaka 1914 hivi mpaka mwaka 1920. Kufikia 1920 karibia ulimwengu wote ulikuwa umeambukizwa nguvu hii. Nisikilizage. Kwa hiyo asili ya Upentekoste haina shida. Upentekoste hauna shida. Shida ni zile ngazi tatu zinazokuwemo ndani ya kanisa, ambapo nimekwambia ngazi ya kwanza ni ngazi ya nguvu, na ngazi ya pili ni ngazi ya uvuguvugu, na ngazi ya tatu ni ngazi ya ICU, na ngazi ya nne ni ngazi ya umarehemu. Kanisa la sasa liko kwenye ngazi ya ICU, linakaribia kuingia kwenye umarehemu. Aha, kwa hiyo kabla haijaingia kwenye umarehemu, na halitaingia kanisa, halitakufa, halitaingia kwenye umarehemu, kwenye umauti. Mungu lazima ainue watu wakina William J. Semao wa Tanzania, wakina William J. Semao Kenya, Ulaya, Amerika, Asia na maeneo yote duniani, watakaoliletea kanisa uamsho mpya. Alafu ndio Yesu aje. Yesu hawezi kuja Kwenye kanisa lenye hali hii ya ICU atamchukua nani aliye ICU? Atachukua kanisa gani lililoko ICU? Hatolichukua. Sasa madhehebu unayoyaona leo na migawanyiko tulionayo leo haitokani na Mungu, kwa sababu Pentekoste manake ni kuwaleta watu pamoja. Kumbuka kwenye mnara wa Babeli watu waligawanyika. Kwenye mnara wa Pentekoste huu tunaita Pentekoste Tower, katika ile Matendo ya Mitume sura ya 2, yani miaka 2000 iliyopita, watu walikuja pamoja, watu waliunganishwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuunganisha, lakini pia Roho Mtakatifu ndiyo mlezi wa kanisa, ndiye katiba ya kanisa. Akiondoka Roho Mtakatifu, kanisa lile halina katiba, na kama halina katiba lazima life tu. Taifa lolote lisilo na katiba haliwi taifa, kwa sababu sifa ya taifa lazima kuwe na katiba ndani yake. Nilitaka unielewe vizuri. Sasa basi, baada ya kina William J. Semao kuna mambo yaliendelea mpaka leo sisi tuliopo kwenye karne ya 21. Shida iliyoko ndani ya karne ya 21 ni hii, kwamba walitumia vibaya matokeo ya Upentekoste. Sikia nikwambie, migawanyiko isiyo ya kimungu, na leo kanisa limeingia kwenye shida na matatizo, na limeingia kwenye hali ya kupoa. Kanisa halieleweki wala halieleweki kabisa, kwa sababu walitumia vibaya matokeo ya Upentekoste. Upentekoste ulipotokea duniani ulileta matokeo mawili, kama sio mawili, moja. Tokeo la kwanza la Upentekoste lilileta kitu kinaitwa Super Saint. Super Saint maana yake kuna makundi ya watu waliojiona wao ni watakatifu kuliko wengine, na hii ndio imeleta shida. Kama ambavyo leo kuna madhehebu mengine wao wanajiona ndio wa Mungu, yani ndio walio karibu na Mungu, ndio watakatifu, ndio wanaoenda mbinguni, hakuna mwingine tena. Haya ndio yametuletea leo kanisa liingie kwenye ICU, na kama sio ICU basi umarehemu. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaojiona wao ni watakatifu, yani kuna vikundi vinajiona wao ni, kuna madhehebu yanajiona yao ni matakatifu kuliko madhehebu mengine, na ndio maana likatokea ili linaloitwa Super Saint. Tokeo la kwanza la Upentekoste baadaye lilizaa kitu kinaitwa Super Saint. Tokeo la pili la Upentekoste lilizaa separation au mgawanyiko wa madhehebu au mgawanyiko wa kidhehebu. Mgawanyiko wa kidhehebu huu ndio umetuleta leo. Leo Moravian na Waluteri au Moravian na Pentekoste, kwa maana madhehebu ya Pentekoste hawaelewani. Leo Pentekoste na Pentekoste hawaelewani. Leo mchungaji wa kanisa ile Pentekoste na hawaelewani. Yaani ni kitu cha aibu, mbingu zinatushangaa. Haya yote ni matokeo mabaya yaliyotengenezwa ndani ya matokeo mema ya Upentekoste au ya uamsho wa Kipentekoste. Sikia nikwambie kanisa, iko hivi, Yesu anarudi. Lazima wachungaji, ni wakati wa kushikamana nao. Wachungaji, wakati wa kushikamana, wachungaji wa taifa la Tanzania, manabii, mitume, wainjilisti, walimu, huu sio wakati wa kugombana, huu ni wakati wa kushikamana. Wewe unayemwona Mluteri hafai, nataka nikwambie, bila Mluteri Upentekoste usingekuwepo, maana kabla Upentekoste alikuwepo Mluteri. Si ndio anaitwa Luther, wamejiita tu, na japokuwa alikataa yeye wasijiite kwa jina lake. Kwa ukija kuangalia asili yetu sisi ni watoto baba mmoja. Shida ni moja, kwamba kuna vikundi vinavyojiona, yani iko hivi, kuna watu wanadhani heshima na nguvu za kiroho walizonazo ni kwa sababu ya juhudi zao. Sikia nikwambie, iko hivi, hatui watakatifu. Iko hivi, hatupo kwa Mungu, yani sisi hatui wa Mungu kwa sababu ya utakatifu tulionao. Ila tunakuwa wa Mungu ili tuwe watakatifu. Sikia nikwambie, wewe haujaokoka, haujawa Mpentekoste kwa sababu ni Mpentekoste tu, kwa sababu ya jitihada zako. Sikia nikwambie, iko hivi, umekuwa Mpentekoste kwa sababu unahitaji ukamilishwe, na mwenye kutukamilisha ni Roho Mtakatifu. Kanisa, badilika. Tuko nyakati za mwisho, Yesu anarudi. Tuache mambo haya, na nataka niwatie moyo wana uamsho na matengenezo wa Tanzania. Wapo wengi tu walioinuka sasa na wataendelea kuinuka, vijana wadogo wadogo, watu waliodharaulika, walioonekana hawana kitu, watu wenye heshima zao, kwa sababu Mungu haangalii umaarufu wala cheo wala nguvu wala elimu, anaangalia utayari.
Kuna watu walio na utayari ndani yao, Mungu atawainua kufanya matengenezo kwenye nchi ya Tanzania. Na nataka nikwambie, wakina William J. Seymour na wengine wote walioungana naye hawakuwa watu wenye nguvu. William J. Seymour alikuwa masikini kuliko masikini wote pengine duniani. Familia iliyotoka ni masikini. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kuliinua kanisa. Kabla Yesu hajaja, lazima kanisa lirejeshewe nguvu zake. Maana Yesu hawezi kuja kuchukua kanisa lililo katika hali ya umarehemu au ICU. Yesu anakuja kuchukua kanisa lililojawa nguvu zake, ambalo katika ndani yake linamtukuza Mungu na heshima ya Mungu inakuwepo. Mbarikiwe.